Habari za muda huu mtazamaji wa The Chanzo, heri ya mwaka mpya. Kwa siku za hivi karibuni, kama utakuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, iwe ni WhatsApp, Twitter, Instagram na mengine mengi, bila shaka utakuwa umekutana na kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza vichwa watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii na kuwahuzunisha baadhi, sitaki kusema na kuwafurahisha wengine. Na hiki kitu kinahusiana na kuvuja kwa video za ngono, sijui ni ngono au video za utupu. Na imekuwa ni kitu ambacho kama vile kinazidi kushamiri kwenye nchi yetu, kwamba unaamka asubuhi unakuta kuna video moja imevuja, na kesho kutwa pengine pia ukiamka unakutana na video nyingine imevuja na inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa kiasi kikubwa sana hizi video zinakuwa zinahusu mabinti, na hatujawahi kuona, angalau kusema kweli mimi sijawahi kuona video ya mtoto wa kiume ikisambaa. Na moja kati ya jambo observation kubwa ambayo tumekuwa tukiiona ni kila wakati video hizi zinapovuja, lawama zinakuwa zinaelekezwa kwa watoto wa kike wenyewe, kwamba wanaonekana kama vile wanahusika moja kwa moja na kuvujisha hizi video. Wengine wakienda mbali zaidi wakihoji kwa nini wawe wanakubali kujirekodi au kwa nini wakubali kurekodiwa na vitu kama hivyo. Kufuatia mambo haya yote, The Chanzo imebahatika kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao tunaweza tukasema kwamba wapo karibu sana na hili jambo au anafahamu mambo mengi kwa kiasi fulani ambayo kwa kiasi kimoja au kingine yanaweza yakabadilisha mtazamo wako wa namna unavyoyachukulia haya matukio ya kuvuja kwa hizi video za utupu, na pengine unaweza baada ya kumsikiliza unaweza kuacha kulaumu wasichana au mabinti wanaonekana kwenye video hizi. The Chanzo imebahatika kufanya mazungumzo na mtu huyu ambaye kwa sababu za kifaragha na kiusalama pia hatutomtaja jina lake, lakini pia hatutoonesha sura yake. Kwa hiyo tutafanya naye mazungumzo kwa njia ya simu na utaweza kusikia mahojiano haya kwa njia ya sauti kutoka kwake. Tupo hapa kwa ajili ya kupata mtazamo wako kuhusiana na hii trend au hili jambo linalohusu kuvuja kwa video za utupu kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na nasema unafahamu nini kuhusiana na hili jambo ambalo unadhani pengine watu wengi hatulifahamu?
Okay. Huyo mtu ambaye, kwa sababu ni hacker aliyefanya hivyo, ni hacker alihack account ya hao watu, akawa anatutext sisi na kutuambia kwamba kuna videos ambazo zilikuwa zimeleak na alikuwa anataka a certain sum of amount ambayo akipewa ndo ataacha kuzipromote hizo videos. Vile watu walivyoanza kujua kwamba picha zao zimeshaonekana, kuna watu wanakuwa threatened, wengine ndo wakaanza kuja mbele sasa na kuanza kusema kwamba na mimi nilifanya, na mimi nilifanya, na mimi nilifanya, tukijaribu kutafuta solution. Kwa hiyo by jioni, if I'm not mistaken, by jioni tulivyokuwa tunajaribu kuassemble data baada ya kumpata yule mtu, wale wachache tuliowasiliana nao walisema wameenda kituo cha polisi na sadly waliombwa 500,000 500,000 each person, na walisema
Ni kituo gani cha polisi?
wengine walisema ni Oysterbay, wengine hawakustate vizuri clearly, lakini most of them walisema ni Oysterbay, ambapo kila mtu ambaye alienda aliombwa 500,000 500,000,
Ili 500,000 ya kufanyaje?
ili mradi hiyo kesi ifuatiliwe waweze kumtoa huyo mtu cyber.
Tulishindwa kuelewa hiyo 500,000 ni ya kazi gani, kwa sababu sio mimi sio kama ni kazi ya jeshi letu la polisi kutusaidia kama vitu kama hivi vinatokea. Yeah.
Unasema ni watu kama 40 hivi ambao wanaonekana kuwa ni wahanga wa hivyo vitendo.
Yes.
Ni watu wa aina gani labda unaweza kuelezea?
Na
Ni watu wa makamo gani? Maana unazungumza wanafunzi.
okay. Wengi ni rika kuanzia miaka 17, 18, 19. Tunazungumzia wasichana ambao wako fresh from form 4, ambao wameingia form 5, form 6 na chuo first year. Ni wasichana kama wawili au watatu ambao maybe wapo chuo mwaka wa mwisho, na nahisi ametarget the specific group kwa sababu ni watoto, hata uwezo wao wa kuchanganua mambo sio kama watu wazima, kwamba ni mtoto mdogo ambao ukimfuata ukimwambia kwamba na kiasi cha 700,000 nataka nikupe, naomba ufanye 1, 2, 3, ni easy ya yeye kwake kurubunika.
Na hapo umegusia kwamba mlichukua juhudi za kufuatilia nani anaweza akawa yuko nyuma ya hivi vitendo, na unasema mlifanikiwa kumtambua ni mtu gani, sivyo?
Yeah.
Ni nani labda pengine kama hutojali kumtaja jina?
Kwa majina anaitwa Victor. Jina lake la pili hamna mtu ambaye ameliweka wazi. Sisi tulipata picha, lakini kupata information zake ilikuwa ngumu kidogo, mpaka baadaye ambapo watu wengi walikama na kuzungumza kwamba amewafanyia vitendo vile vile. Kwa hiyo tukapata taarifa kwamba jina lake ni Victor, amesoma Kigoma, VETA ya Kigoma mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, amesomea IT, then akaacha na alifukuzwa kwa sababu ya wizi. Yeah.
Okay. Na mliwezaje kuthibitisha kwamba hizo picha ambazo mmezipata ni za huyo mhusika?
Ni kutokana tulishirikiana na watu wa cyber kwanza tofauti tofauti, wakatusaidia kutrack zile namba zake.
Okay. Na haya mambo yote yanafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, sio? I mean jijini Dar es Salaam.
Yes, mkoa wa Dar es Salaam.
Na pengine mlichukua juhudi yoyote ya kumripoti polisi labda huyo mtu?
Tumesha report polisi na kuna kesi zaidi ya 7 mpaka Jumamosi ya wiki iliyopita kulikuwa na kesi zaidi ya 7 ambazo zilikuwa zimefunguliwa.
Okay, samahani, nataka unielezee mchakato jinsi unavyokuwa kuanzia namna huyu mtu anavyokutana na hawa mabinti mpaka hizi video zinavyopatikana na mpaka hawa mabinti kuanza kuombwa hizo pesa, na wasipotoa hizo pesa hizi video zao zinavujishwa mitandaoni.
Okay.
Mchakato unakuwaje? Yani kuanzia A mpaka Z, labda kwa mfano kama mtu anataka kufahamu.
Okay. Mhusika anakuwa kwanza anakuwa amewashawasoma subject wake ambao anaenda kuwa target kwa jinsi tulivyoona, kwa sababu anakutafuta kwa kutumia account ya rafiki yako, anakuwa amehack account ya rafiki yako. Akisha hack ile account ya rafiki yako, anakutext, anakuambia mambo, ana pretend as if yeye ni owner wa ile account. Kwa hiyo binafsi wewe utakuwa unaelewa kama bado una chat na rafiki yako. Anakusalimia, akishamaliza kusalimia anakwambia kwamba kuna dili la 700,000 ambalo limetokea, ambalo ukifanya kuna pesa ambayo itaingia hapo kwa hapo. Atakwambia kwamba kuna dili la 700,000, kuna picha, kuna mhindi ambaye ametoka Dubai, amekuja kwa ajili ya biashara, anatafuta msichana, anataka msichana kuwa katika mahusiano naye, lakini anataka kwanza umtumie picha zako. Unachohitaji ni picha zako za nude, unajichezea ama picha zako tu umefanya hivi, na anakuelekeza namna ya kufanya, kwamba ukifanya picha ambazo uko uchi tu kawaida bila nguo, kuna kiasi fulani ambacho unapata. Iko kiasi mara ya kwanza kukiweka wazi, lakini ukifanya picha pamoja na videos utapata shilingi 700,000. Na wengine alienda mbali zaidi na kuambia watapata 1,000,000 na kuendelea. Na kisha atakwambia kwamba kuna namba ya simu hii hapa, naomba unitafute nayo. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanamuuliza kwamba Kwa nini nikutumie, mbona hivi, wewe ni rafiki yangu. Sasa hapo ndo anakuambia kwamba mimi mwenyewe nimefanya. Anakuwa akiwa amesha kutafuta, akisha kutumia zile picha, inamaanisha yule rafiki yako pia ni mhanga wa tatizo lile lile. Akaunti yake inakuwa tayari iko blocked, mwenye access nayo ni yule haka ambaye ndo anatumia hizo picha ili mradi akurubuni na wewe. Kwa hiyo baada ya hapo, akisha kuelekeza zile videos, anakuwa anakwambia videos fanya hivi na hivi na hivi, unakuwa mwingine anakuwa interested kwamba okay, kumbe rafiki yangu amefanya, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wengi wakajikuta ndo wameshatengeneza hizo videos. Sasa hakuambii direct kwamba nitumie mimi hizo videos, anakuambia kwamba namba ya yule mzungu au namba ya yule Mwarabu hii hapa, atakutumia ile namba. Binafsi utahisi kwamba una chat na mtu tofauti, lakini ni mtu yule yule ambaye unakuwa una chat naye kwa namba tofauti. Na mara nyingi namba hiyo inakuwa sio namba ya Tanzania. Kuna watu wamewatafuta kwa namba za Poland, kuna watu wamewatafuta kwa namba za UK, namba tofauti tofauti. Kwa hiyo akisha kutext unakuwa na mawasiliano na yule mhindi, atapokutumia zile picha, yule sasa ambaye ni alikuhack mara ya kwanza atakurudia, atakwambia kwamba ukiwa tayari kutumia pesa, naomba unipe details zako, nipe email yako ya Instagram na password yako, kuna code zinabidi zije nikuunganishe na mobile banking. Na hapo ndo ambapo wasichana wengi sana walifanya makosa bila kufikiria, wakatoa email zao, wakatoa na zile password zao. Kwa hiyo moja kwa moja akawa na access ya kuhack Instagram zao. Amehack Instagram zao kwa sababu zile picha zao anazitumia kupost kwenye akaunti zao zile zile. Sio kwamba anaenda kupost kwenye akaunti tofauti ama anamtumia mtu ili mradi azipost, no. Anatumia the same account ya huyo mtu kupost zile picha za uchi, na anakuwa hapost moja kwa moja. Akishamaliza ule mchakato, wengine imeanza tangu mwezi wa 8, wengine wamepokea hilo tatizo mwezi wa 12. Wa mwezi wa 8 alitumia akachukua muda wake akawastadi, alivyomaliza sasa, ilivyofika mwezi wa 12 akamtafuta target wa kwanza. Bahati mbaya video zake zilishavuja. Akamtafuta na kumtext kwamba mambo poa, na video zako ninazo kwenye simu, akamtumia screenshot, tutumie kiasi fulani cha pesa, 200,000, wengine anaanza nao kwa 50,000, then sitazivujisha video zako. Kwa hiyo wengi wanakuwa in surprise, wengine wanakuwa in shock. Wapo ambao waliotuma na wengine ambao bahati mbaya hawakufanikiwa kutuma hizo pesa, video zao za kwanza zilivujishwa, wasichana wawili. Alivyoanza kuwatumia wale wawili sasa ndio pressure ikaanza kubuild up kwa hawa wengine na tension. Akawa anasambaza voice notes tofauti tofauti kuambia wale watu kwamba yeye huu mchezo ni kama hiyo blackmail, ambapo anamblackmail mtu, kwa hiyo amtumie kiasi fulani cha pesa, otherwise atavujisha hizo videos. Wengine akawa anawatumia messages, na alipoona sasa wale wahusika ambao amewafanyia hivyo wale victims hawarespond, akaanza kuwatafuta marafiki wa wale victims, akaanza kuwatafuta ndugu wa wale victims kwa namba za simu, ambao bahati mbaya wengine walikuwa hacked hadi WhatsApp zao, kwa sababu walikuwa wengine kama ameshindwa kuhack Instagram zao, anawaambia naomba kodi yako ya WhatsApp na kutumia a certain link na kuja kwenye WhatsApp yako, naomba uaccept, kuna kodi itatumiwa, naomba unitumie, kwa sababu yule yupo busy ana expect kuna pesa itaingia, anakuwa eager na kumtumia zile code. Bahati mbaya ana lose access na WhatsApp yake. Kwa hiyo yule anakuwa tayari amesha gain contact maybe za wazazi, za ndugu, kuna wengine wazazi wametumiwa hizo video. Kwa hiyo basically procedure inaenda hivyo kwamba mwisho wa siku atakwambia naomba kiasi fulani cha pesa, ukishindwa kutuma atamwambia rafiki yako kwamba nina video za rafiki yako, atamtumia screenshot, atamtumia ndugu yako, nina video za mdogo wako na video za mwanao, kiasi fulani cha pesa nahitaji 200,000, usiponitumia baada ya lisali moja nitavujisha. Wako ambao walituma na bado baada ya siku 2 au siku 3 akawaomba tena pesa. Kwa hiyo ni kama ni trend ambayo inaendelea na haitakuja kuisha.
Okay, wewe ni mtu ambaye upo pengine umekuwa karibu na hawa watu, nyinyi wito wenu ni upi? Yaani kwa mfano ili kukomesha hili tatizo au hii kadhia, unadhani kuna kipi kinapaswa kufanywa pengine na hususan na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama labda?
Cha kwanza ni kuongea na wadogo zetu ama kuongea sisi wenyewe, kwa sababu sio kitu ambacho ni watoto tu wanakifanya, hadi watu wazima wanafanya, kwamba Hakuna ulazima ama sijui ni tamaa ama ni nini, ila kuna namna lazima ifanyike, tujitambue, wasichana wajitambue zaidi na kutambua thamani yao, kwamba kuna so much more out there than hizo pesa ambazo tunakuwa tunazitamani ama tunaambiwa. Bahati mbaya vitu vinaishi kwenye mitandao, japokuwa tunasema itatoka leo na kesho, kesho kutwa kitapotea, hivi vitu bado vipo. Lakini pia ni wazazi kuongea na watoto wao kuhusu uhalisia wa maisha, kwa sababu wasichana wengi wanarubunika kutokana na maisha wanayoona Instagram, wenzao wamevaa, wametoka, wamefanya hiki. Kwa hiyo ni kumwelewesha mtoto from the start kwamba uhalisia wa maisha huko 1 2 3, pictures zina deceive, maisha hayako hivyo. Lakini sasa when it comes kwenye serikali, tunaomba nguvu yao zaidi. Ndio ni kosa, lakini tukienda kwao wasiwe kama wanatukondem ama wanatulaumu ama wanatubeza kwamba tutoe pesa, mwisho wa siku hamna msaada ambao tunakuwa tunaupokea kutoka kwao.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa niseme kwa hiki ambacho umejaribu kushare na sisi kuhusiana na jambo hili zima linaloendelea kutokea, na tunakushukuru sana kusema kweli, na ni matumaini yetu kwamba angalau hiki ambacho umekizungumza kinaweza kusaidia kubadilisha mitazamo ya baadhi ya watu ambao wanafuatilia kwa karibu pia hili jambo linaloendelea kutokea. Tunakushukuru sana na tunakutakia siku njema.
Na kwenu pia tunawashukuru pia kwa kutusikiliza na kutupa platform ya kuelezea shida zetu.
Asante sana.
Mtazamaji wa The Chanzo, kama ambavyo tumetoka kumsikiliza huyu dada ambaye tumetoka kuongea naye muda si mrefu, utakuwa umefahamu kwa kiasi fulani hili tatizo ni kubwa kiasi gani. Kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba kuna jumla ya mabinti kama 40 ambao wamekuwa wahanga wa vitendo vya huyu mtu ambaye kwa majina amemtambulisha kama Victor, na amezungumza chuo alichosoma, na polisi tayari amesharipotiwa na kusema kwamba kuna kesi kama 7 zinazomhusu huyu mtu. Na umejaribu utakuwa umesikia jinsi mchakato mzima unavyokuwa na mpaka hizi video zinavyoweza kuwa kwenye mikono yake na jinsi anavyowatisha hawa mabinti ili awapatie fedha, wampatie fedha au aachie hizi video zao. Kwa bahati nzuri pia hapa The Chanzo tumebahatika kukutana na mmoja kati ya hawa mabinti ya 40 au kama 40 ambaye yupo amefika hapa ofisini kwetu na yupo tayari kuelezea uzoefu wake. Ni binti mwenye umri wa miaka 19. Sababu za kifaragha na za kiusalama pia hatutoonyesha sura yake, lakini pia hatutotaja jina lake wala shule anayosoma. Labda pengine kwa kuanza tu tuambie ilikuwa ikuwaje mpaka na wewe ukawa muhanga wa vitendo hivi?
Okay, ili tukio lilivyoanza ilikuwa ni Disemba tarehe 20. Kuna mtu alinitext Instagram. Actually hiyo account ni ya rafiki yangu. So akanitext hey, nika reply. Akaniambia kuna deal, akanitumia namba, akaniambia text WhatsApp. So mimi nilikuwa na chat na yule mtu kwamba nikijua ni rafiki yangu. So nikamtext WhatsApp, hey, akaniambia kuna deal, kuna huyo Mhindi nilikuwa nimekuposti akakupenda. So nikamwambia wewe ni mdogo wangu. Nikamwambia no, yeah, akasema amemwambia huyo Mhindi ni mimi ni mdogo wake huyo mdada, nina shida ya ada ya chuo 700,000.
Ni mdogo wako huyu unayechati naye? Okay.
Kwa hiyo akaniambia so huyo Mhindi nitamtumia namba yako, chat chat naye, akitumia hiyo 700,000 tu nishtue. Okay, sawa, akamtumia ule Mhindi namba yangu, ule Mhindi akanitext hey hey, akaambia yani ana act like hajui Kiswahili vizuri, so anaandika broken. Akaniambia nimeongea na huyo dada yako nini, ameniambia una ada ya shule, kwa hiyo nitumie nudes zako. Wakati huo chat na huyo Mhindi, nikarudi kuchat na huyo rafiki yangu. Nikamwambia mbona ametaka nudes, mimi mambo mimi siyawezi. Akaniambia hamna bana, usijali, atafuta na mke na watoto.
Mwenyewe nipo naye miaka 2 sasa hivi, akatuma yake. Unaona kama hivi rahisi tu bana, usijali.
Yaani huyo dada yako, rafiki yako akakutumia ya kwake ambayo amemtumia huyo mtu
Ya huyo rafiki yangu. Ya yake. Ya akaniambia kama hivi unaona rahisi bana, anafuta. Mimi nikawa surprised. Mtu anatumaje hivyo nude yake? Nikawa na sita sita, akanishawishi bwana mtumia na shida anafuta. So mimi nikawa chat na yule Mhindi nikamtumia. Baada ya kumtumia sasa, wakati wa chat na rafiki yangu akaniambia kwa hapo jinsi ya kutuma hela kuna hiyo njia ya mobile money, nitajie email yako na password ili ni kuadi kwenye mobile money.
email, sio email, email address.
Email. Yeah. Email na password. Akaambia nimtumie email yangu na password yangu huyo rafiki yangu huyo, ili anadi kwenye mobile money, ili huyo Mhindi akituma hela iingie kwenye mobile money. Nikamwambia satume kwa benki. No, benki inachelewa. Sasa mimi nikawa na sita kumpa email yangu.
Video umeshatuma.
Ya wakati tayari. Nikawa sita kumpa email yangu, nikamwambia nimesahau password ya email. Akasema basi hapa kuna code za WhatsApp, nitakutajia hapo zikiingia wewe ni tajie ili nipate WhatsApp yako ili niongee nawe Muhindi, amini tupo wote, sija kaona tunazingua. Akawa hivyo ananishawishi shawishi, ila nikawa na sita kumpa hiyo kodi yangu ya WhatsApp. Sasa baada ya muda kidogo akaona kama nimeshtukia, akapiga simu. Kupiga simu ni sauti ya kiume. Akaambia halo, akaambia mimi kuna mtu amenituma kufanyia huu mchezo, kwa hiyo ili nisivujishe hizi video nitumie hela. Akakata simu. Alipokata simu sasa mimi nikaa surprised, nikamtafuta rafiki yangu, nikaangalia namba yake nyingine nikamtafuta, nikampigia, nikamwambia vipi wewe ulinitext Instagram? Akaambia no, account yangu imekuwa hacked, kuna huyo mtu alinitafuta kwa namba kwa njia mamake mdogo Instagram, nikamtext hivyo kama alivyomfanyia mimi, kaambia kuna deal, kuna Mhindi hivyo, naye akamtumia nudes zake pia akampa hadi email yake na password yake hadi WhatsApp code, kwa akamhaki Instagram na WhatsApp. Kwa baada ya hivyo huyo mtu akaendelea kumtumia vitisho, anambia nitumie hela, aliniambia nimtumie 50,000. Akaniambia nitumie hela la sivyo navujisha. Ilikuwa toka tarehe 23 ameanza. Anapoa siku mbili anakuja ananitafuta tena, anatishia, mara nitumie screenshots alivyofanyia wengine, unaona wenzio au zimevuja, nitumie hela ili nisivujishe. Mara mwisho alivyonicheki nilikuwa ni Friday. Kanitext hivyo vitisho vitisho, nitumie hela ili nisivujishe. Yeah.
Kwa hiyo video imevuja haijavuja?
Haijavuja, sidhani, sijasikia taarifa hizo. Ila amekuwa ana screenshot ile video, anatumia marafiki zangu ili kuni pressurize ili nitumie hela.
Na baada pengine ya kutokea haya yote, ulichukua hatua yoyote ya kuripoti hicho kisa chako kituo cha polisi chochote?
Hapana, sikuripoti polisi kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kwamba kuna huyo mmoja hapo mhanga wa hili tukio alikuwa ameenda kuripoti polisi, akaonekana yeye ndo anakosa kwa sababu yeye ndo rekodi hizo videos, akawekwa lock up, akapelekwa mahakamani. Nilisikia hizo taarifa juzi. So nikawa naogopa kwenda kuripoti polisi.
Na wewe umezungumza kwamba huyu mtu alikutafuta kupitia rafiki yako kwa sababu alihaki akaunti yake.
Yeah. Yeah.
Sasa una uhakika gani kwamba na wewe hautotumika
Kwa watu wengine kwa sababu alishindwa kuhack kwa sababu sikumpa email yangu na password. So account yangu ameshindwa kuihack.
Okay. Kwa nini umeamua kuzungumza? Yaani kwa nini umeamua kujitokeza mbele kuja kuzungumza hivi vitu? Si watu wengi wanakuwa na ujasiri au tayari wa kuweza kuzungumza vitu hivi.
Yeah.
Kwa nini wewe umeamua kujitokeza kuja mbele ya chombo cha habari na kuzungumza?
Yeah, nimeamua kujitokeza ili tupate solution ya tatizo na watu wasichukulie vibaya kama wanavyochukulia, ni kwamba tu tumedanganywa. Yeah, na ili huyo mtu apatikane sababu anaumiza watu wengi sana.
Okay. Katika kufuatilia na lazima tuwe wawazi from the very beginning kwamba hapa The Chanzo ni tumeweza kufanya hiki ambacho tumekifanya kutokana na wadau ambao wanafuatilia kwa karibu hili swala na ambao wali tufikia na kutueleza kwamba kuna hiki kitu na mpaka tumefikia hatua hii ya kuweza kuifanya hii story. Na mmoja kati ya watu hawa ni dada Asha D Abinallah, kama itakuwa nimekupatia vizuri jina lako.
Kabisa kabisa.
Dada Asha ni mdau wa mitandao salama tunasema wenyewe.
Yeye ni mmoja kati ya viongozi wa mradi wa Women at Web TZ, mradi ambao unalenga kushajihisha na kuhamasisha mitandao salama na matumizi salama, matumizi sahihi na salama ya mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Na nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako, kwa sababu umekuwa ukifuatilia hili jambo kuanzia mwanzo mpaka sasa. Unapolitazama kwa ujumla wake linakupa picha gani?
Yani, to be very honest, inaumiza sana na inatoa picha ni jinsi gani ambavyo tunachukulia wepesi kwamba kila mtu anajua kipi ni sahihi cha kufanya anapotumia mitandao ya kijamii. Na unapotumia mitandao ya kijamii unajiweka very vulnerable, haswa kama ufahamu namna ya kuitumia na haswa kama unapapara, na hivyo ni vitu vyote ambavyo vipo katika, mara nyingi sana inakuwa katika umri mdogo kidogo, anakuwa naive tunaita. Kwa hiyo naona kwamba hilo ndo chanzo kikubwa sana. Na nimependa umezungumzia swala la credit. Saa ingine napitwa, naomba nikiri, na tuna watu ambao tunafanya nao kazi karibu, na tuna kundi la mabinti chini ya mradi wa Women at Web Tanzania inaitwa SOS Diplomats. Wao ndo kwanza kabisa kunipigia, wakaniambia, Dadasha, kuna tatizo hili tumejipanga. Kuna tatizo kubwa sana, kumekuwa na picha nyingi za utupu, kwa sababu one of the things tunazungumza ni kwamba usisambaze. Ukiipata inatakiwa usisambaze, kwa sababu the moment unasambaza unachangia kumuumiza yule mtu. Na wao wakaniambia kuna picha nyingi sana, kumekuwa na kuibuka kwa picha ya binti wanajirekodi, nasikia ni tatizo kubwa inazunguka na nini. Kwa hiyo kuna mkakati tumepanga, tunaomba tukae tufanye nini ili tutatue, kuweza kuangalia tunahakikisha tuna reach out kwa hao mabinti. Kwa hiyo nikaumia sana na nikasema okay, muangalie pia aspect kama mnaweza mkawafikia wale ambao mnawafahamu, tuangalie namna gani tunaweza tukawasiliana nao. Bahati nzuri just 3 days after wao wameniupdate hiyo, nikajua kwa undani, nikafuatwa na mmoja wa mdau pale mtandaoni anaitwa Tumaini Lokole, akanidia Dadasha, kuna binti ambaye yupo, she's very frustrated, yeye ni mhanga na anakuwa blackmailed sasa hivi. So that is how tumefika hapa. Nisiende into detail imekuwaje. So kwa upana tu nimeona kwamba jinsi tulivyoongea na huyu binti ambaye hatuwezi tukamtaja jina, ni kwamba tukarealize tu ni naivety ile kutokufahamu na tamaa. Tamaa nayo imekuwa ni changamoto kubwa, ile ya kupata haraka hela apate haraka, maybe wanakuwa natamani aishi kama wenzao hapa mjini, mambo ni mengi. So I would say kutofahamu, tamaa, pia pressure ya wenzio wameshafanya, kwa hiyo ni kawaida. Na yeah, I would say that kwa haraka.
Yeah.
Yeah.
Na labda pengine kama mtu ambaye unajihusisha kuhamasisha na kushajihisha matumizi, kwa sababu haya mambo yote yanafanyika kwenye mitandao ya kijamii, unadhani hili jambo zima lina maana gani?
Ndio.
Yani when it comes to, au linapokuja swala la matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, linakuelimisha kitu gani? Linakufunza kitu gani ili jambo zima la kuvuja kwa video za
Unajua, I'm trying kwa jitihada sana kushirikiana na watu tupate jibu. I think hatuna jibu sahihi bado. Haya tunayoongelea inakuwa kama tunajitahidi kukisia na kufikiria, lakini scope ya tatizo ni kubwa sana Halifa, kwa sababu mwisho wa siku ripple effect ya hiyo kitu ni kubwa sana na hatukufahamu wapi tunaanzia. Of course tunashirikiana na Cybercrime Department, tumewasiliana nao, tumewasilisha, lakini tukaona okay,
Cyber Crime Department ya polisi?
ya police. Tukaona kwa sasa huyu bado anakuwa bado pressured na huyo culprit. Ni namna gani tusambaze ujumbe haraka, and I thought okay, The Chanzo ninyi mko vizuri, at least maybe toke taarifa huko, na nawasihi watu kwamba wasikilize ili wafahamu na wao kila mmoja wao ni nini anaweza akajifunza. Yaani kwamba leo hii mtu anaona kawaida kutoa email yake na kutoa kodi zake kwa sababu maybe aliponunua smartphone ni mtu wa bandani aliyemtengenezea email, kwa hiyo hajui kwamba that is personal, anaona kama unaweza ukashare. So it's really complicated. Nataka wazazi wafahamu. Tumeongea kwa kirefu sana hii session tumekaa jana, I had to cancel my plans masaa 2. Mmoja wa wenzao wa victim, mzazi wake alifariki kwa pressure tuasikia. So tatizo ni pana sana. Sasa shortcut katika jamii na katika familia ni kumnyima binti kutumia simu na kuangalia vibaya wale ambao wako active kwenye mitandao ya kijamii. Na wakati dunia inakoenda, Everything is online na fursa zote ziko mtandaoni. So swali lako ni kire Halfa, nashindwa kujibu tu, it is not as easy as that. It is very complicated na kila mmoja wetu inabidi tuangalie na tung'amue tatizo na nini na kitu gani tunaweza tukafanya. Lakini baya kuliko lote, tunafurahia sana mitandaoni. Yani tunaona ni kawaida. And kuvuja kwa hizi video, yani kwamba yule anayevujisha anasifiwa sana.
Yaani kuvuja kwa hizi video.
Yani ukionekana mimi nina connection, basi unaonekana we ni mwamba, umeelewa? And it is very strange kwa sababu kwangu mimi nachukulia unapofurahia connection, it's as if you don't function, unataka uone wengine wanafanya. And it is not fair. To be very honest, kama kweli tunataka hili swala liishe na tusaidie jamii iishe, tusifurahie, lakini pili hata tusisambaze. Unaposikia umeipokea, kama ipo video nini, don't, usipokee, usiangalie, usisambaze. Na nakumbuka na kuna mfano halisi, tulikuwa 3 years ago, ilikuwa ni kawaida sana kupokea images za watu waliopata ajali, sijui vichwa vimefanywa nini nini, and watu walikuwa wanaona kawaida, lakini ilifanywa campaign kwamba this is not right nini. Leo hii mtu yoyote jaribu kutuma picha ya ajali, mtu yuko vibaya kwenye group lolote vile, utakaripiwa. I'm hoping and I'm wishing kwamba hili linaweza katokea. Ninakiri we can't control it. Wengine wana frustration, anapata furaha kwa misfortune za watu wengine, lakini kama kila mmoja wetu tukiona kwamba tuna part, tuangalie namna gani tunaweza tukasolve, itasaidia. Na ndio maana tumesema tutafute wadau na kwa haraka tuanze na The Chanzo, kwa sababu it is something which ambacho kinaendelea. Maybe tukiisambaza saizi tuokole wale wachache ambao kidogo wanataka kuingia kwenye mtihani. Yeah.
Sasa asante sana Asha, mimi nakushukuru sana na mtazamaji wa The Chanzo. Mpaka hapa tunafikia mwisho wa hiki kipindi. Pale mwanzo tumeongea na mtu ambaye anafahamu kwa kina huu uhalifu naweza nikasema ambao unaendelea kufanywa dhidi ya mabinti ambao wengi wao wako sekondari na wachache sana wako vyuoni wakiwa mwaka wa kwanza ndo kwanza wamejiunga. Na tumesikia pia sauti ya mhanga ambaye mpaka hivi sasa video zake za hizo za utupu, sijui niseme hivyo, zipo kwenye mikono ya huyu jamaa ambaye bado anaendelea kumshajihisha atume hiyo pesa au vinginevyo atatoa. Na tumemaliza kuongea na dada Asha hapa. Dada Asha ni mdau wa matumizi sahihi na salama mitandao ya kijamii na ametoa ushauri mzuri tu ambao mimi pia ningependa kushare na nyinyi kwamba tukipata hizi video tusizisambaze kwa sababu furaha yetu inaweza kuwa ni huzuni kwa watu wengine. Mpaka kufikia hapa, mpaka muda mwingine, bye bye.